Moto, wadudu waliozingira hilo eneo, hata kama ni wakorofi kiasi gani, ukiwasha moto wanakimbia, wanakimbia. Wanasema ikitokea mtu amepotea na ukajikuta huko msituni au ulipita katikati ya mbuga ya wanyama wakali na ikatokea ukashindwa kuvuka, ghafla unajigundua uko katikati ya wanyama wakali. Wanasema silaha kubwa kuliko yote ni kuwasha moto kwa msitu. Unapowasha moto, kila mnyama anakimbia. Moto unakimbiza vitu vyote vya hatari. Sasa Biblia inasema Mungu ni moto ulao, na ule moto wake anaudhihirisha kwetu kama nuru. Tunapompokea Yesu tumepokea moto ulao. Tunapompokea Yesu tumepokea nuru ya mbinguni, na ile nuru inapoangaza kwenye maisha yetu, kuna vitu hata hatujavikemea vinakimbia.